Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria si mgeni mahakamani wala si mgeni katika makosa ya uchochezi, lakini matamshi yake ya siku ya Jumapili yamezua hisia kali. Hii ni baada ya Kuria kurekodiwa akitaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga aangamizwe.
No emenyerera ona mbembe no arĩe. Ona mbembe no ĩke atĩa? Tũtigũtũrio thĩna-inĩ nĩ mũndũ ũmwe. No arĩe mbembe tũmũthike Jumatatũ ĩrĩa ĩngĩ, maikie mahiga wiki ĩmwe na Kenya ĩthiĩ na mbere. Gatiguo? Okorwo nĩ haro makwenda nĩo makuona.
Hayakuanzia hapo, kwani siku ya Jumamosi, siku moja kabla ya kauli hiyo, mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri alidaiwa kutumia vijana kujaribu kusambaratisha mkutano wa umma wa Raila Odinga mjini Nakuru na hata kudaiwa kuchochea kutaka watu wa jamii fulani katika eneo hilo kuondolewa. Viongozi wa CORD wamejitokeza na kumpa inspekta mkuu wa polisi saa 24 kumkamata Moses Kuria, Kimani Ngunjiri na Ferdinand Waititu, la sivyo siku ya Alhamisi wataandamana hadi katika ofisi ya inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet.
We also wish to send a very strong and clear message to the planners of these primitive actions that if they think other communities and political parties will always succumb to bullying and manipulation, then they must think again. Kenyans and ODM supporters in particular will not simply turn the other cheek. And this is important to note. They will not turn the other cheek.
I'm telling Moses Kuria, you are joking with fire. The consequences will be so dire that you'll have nowhere to live. Maybe you'll go back to Congo where you came from originally.
Licha ya kuwa na mazoea ya kushiriki uchochezi. Tazama hii Novemba mwaka 2015.
Ule mtu wa vitendawili alisema ati nyinyi sijui ni militia ya Jubilee. Hapa Gatundu nyinyi ni militia yangu, mimi sitaki ujinga. Nimewapatia mapanga, kata mtu kama mtataka.
You can see the way the Inspector General is working now. He looks like somebody who works under the office of the president and taking orders from the office of the president. The matter is so clear, like daylight. Members of parliament were seen throwing stones in Nakuru. Members of parliament were seen very clearly in Kasarani inciting people. Now, what are they investigating?
Ikizingatiwa hasa Moses Kuria amechaguliwa katika mazungumzo ambayo taifa hili wanasubiri kwa hamu kuleta mwafaka. Tunasema mtu kama yule ni kupoteza wakati na hakuna mwafaka utakaopatikana chini ya Moses Kuria.
Uchochezi umebainika kuwa miongoni mwa sababu zilizochochea vita kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 ambapo watu 1133 waliuawa huku wengine kadhaa wakifurushwa kutoka kwao. Vincent Oduor, QTV, Nairobi.